Kuna taarifa nasikia ya kupatwa kwa mwezi, umeipata? Kunatarajiwa kupatwa kwa mwezi. Naona watu wanatumiana kwenye mitandao. Sasa sijawa na hakika kama ni hivyo au la, sijaipata, lakini tunafahamu swala ya kupatwa kwa jua na mwezi, basi si tunafahamu. Sema labda tukumbushane kidogo, tukumbushane au tuendelee na somo letu?
Kukumbushana sio mbaya,
Tuendelee na somo letu au tukumbushane?
kukumbushana sio mbaya, kuna wengine wamesahau.
Kauli mbili, kuna tuendelee na somo letu na kuna tukumbushane.
Kukumbushana alafu tuendelee na masomo, yote inafanyika hivyo.
Haya, kuna ukurasa namba 118, salatu al-kusuf, swala ya kupatwa kwa jua na mwezi, 118 kwa mujibu wa hichi kitabu nilicho nacho mie, salatu al-kusuf. Tuangalie hii kaifia tu hapa, namna ya kuswali, kama kujikumbusha, ili ikitokezea basi tuswali inshallah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa amma ba'du. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lana wa lahu wa lilmuslimina ajma'in. Katika kitabu hichi cha Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, na tujikumbushe kidogo kuhusiana na swala ya kupatwa kwa jua na mwezi, kwa kuwa tumesikia kwamba huenda mwezi ukapatwa, kwa hiyo ni vyema tukajikumbusha. Wanasema maulama, wa kaifiyatuha rak'atani, namna ya kuisali hii swala ya kupatwa kwa jua na mwezi ni rakaa mbili. Yuqra'u fil ula jahran, atasomwa katika rakaa ya kwanza kwa kudhihirisha, lailan kanat au naharan, ikiwa ni swala ya usiku au swala ya mchana. Al-Fatiha, atasomwa suratul Fatiha kama ilivyo kawaida. Wa suratun tawila, na itasomwa sura refu. Wa suratun tawila, na itasomwa sura refu. Thumma yurka'u tawilan, kisha patarukuliwa au pataletwa rukuu refu pia vile vile. Thumma yurka'u tawilan, kisha pataletwa rukuu refu. Thumma yurka'u, kisha watu watanyanyuka, sawa eh? Fayusammi'u au thumma yarfa'u fayusammi', kisha atanyanyuka na atasema samia Allahu liman hamida wa yahmidu, na ataleta dua ile ya pale rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, mpaka na kuendelea. Wala yasjud, hata sujud baada ya hapo eh? Bali yaqra'u al-Fatiha, bali atasoma tena ile suratul Fatiha mara nyingine tayari atasoma tena suratul Fatiha wa suratan tawila, na sura refu pia vile vile, duna alula, chini ya ile aliyosoma mwanzo, kwa maana ile itakuwa ni refu zaidi kuliko hii ya pili. Thumma yarka'u, kisha atarukuu. Thumma yarka'u, kisha atarukuu. Thumma yarfa, kisha atanyanyuka. Thumma yasjudu sajdataini tawilataini, kisha baada ya hapo sasa ndo atakwenda kwenye sijida, sawa eh? Baada ya hapo ndo atakwenda kwenye Sijida tena ziwe refu, sajidataini tawilataini, sijida mbili ambazo ni refu. Thumma yusalli thaniyata kalula, kisha atasali ile rakaa ya pili kama alivyosali mwanzo. Kwa maana rakaa moja itakuwa ina rukuu ngapi? Mbili na sijida mbili, ilivyo kawaida kwamba kila rakaa ina rukuu moja na ina sijida mbili, lakini hii tofauti yake kwamba rukuu zinakuwa mbili na sijida zinakuwa mbili katika kila rakaa, na inakuwa refu kwa kiasi ambacho watu wanaweza kuhimili, isiwe kwamba tena kama kukomoana tayari, isiwe kama kukomoana. Imamu anatakiwa angalie na mazingira yaliyomzunguka. Kwa hiyo anasema lakin dunaha fi kulli ma yafal, lakini hii raka ya pili itakuwa ni chini ya ile raka ya kwanza katika kila anachokifanya. Kila anachokifanya basi hii iwe inapungua pungua kidogo, kwa sababu swala mfano wake kama ngazi vile, kila ukikaribia kufika ndio unapungua ile, inapungua kile kirefu chake tayari, kama grafu vile inavyokwenda, kwa maana kila ukikaribia ndio inashuka. Tayib, thumma yatashahadu wa yusallimu, kisha baada ya hizo rakaa mbili atatoa tashahud na atatoa salamu. Thumma yatashahad, kisha atatashahad wa yusallimu na atatoa salamu. Liqauli Jabir, wa qauli ya Jabir radhiyallahu anhu aliposema kusifat ash-shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi yawmin shadidi al-harri, lilipatwa jua katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ambayo ni ya joto sana. Lilipatwa jua katika siku ambayo ni ya joto sana. Fasalla bi ashabihi, akawasalisha masahaba zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faatala alqiyama, akarefusha kile kisimamo kikawa kirefu. Hatta jaalu yakhiruna, mpaka wakawa tena wanayumbayumba hivi wakutaka kuanguka kutokana na kisimamo kirefu mno. Thumma rakaa fa atala, kisha akarukuu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na akarefusha ile rukuu. Thumma rafaa fa atala, kisha akainuka na akarefusha ile itidali. Thumma rakaa fa atala, kisha akarukuu tena na akarefusha ile rukuu. Thumma sajada sajdataini, kisha akasujudu sijida mbili. Thumma qama, kisha akasimama. Fasanaa nahwa dhalik, akafanya kama hayo aliyoyafanya. Kwa hiyo fakanat arba rakaat wa arba sajdat, kwa hiyo zikawa ni rukuu nne na sijida nne. Fakana arba rakaat wa arba sajdat, zikawa ni rukuu nne na sijida nne. Hadithi hii rawahu Muslim, imepokewa na Imamu Muslim. Wayusannu an yaidha alimamu nnas ba'da salati alkusuf, na inasuniwa imamu awape mawaidha watu. Wayusannu an yaidha alimamu nnas, na inasuniwa imamu awape mawaidha watu baada salati alkusuf, baada ya sala ya kupatwa kwa jua na mwezi. Wayuhadhirahum min alghafla, na watahadharishe kutokana na mghafala. Wayuhadhirahum min alghafla, na awatahadharishe kutokana na mghafala. Walightirar bidunya, na kudanganyika kutokana na dunia. Jamani, tuache mambo ya dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali mnapendelea zaidi maisha ya dunia na akhira ni bora zaidi na ni yenye kubaki. Wayamurahum bilikthari min ad-du'a wal istighfar, na waamrishe kukithirisha dua na istighfar. Waamrishe Jamani, tuleteni dua na istighfar. Lifili nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad khataba an-nasa ba'da as-salah, aliwahutubia watu baada ya sala. Waqala, na akasema, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, hakika jua na mwezi ni dalili mbili, ni aya mbili miongoni mwa aya za Allah za uwepo wake, kuonesha uwezo wake. Kwa maana hakuna yeyote anayeweza kubadilisha mwezi au jua bila ya matashi yake. Akiamua anazuia mwangaza, akiamua linachomoza, akiamua linazama. Wa haka hakuna anayemuingilia katika maamuzi yake. Kwa hiyo ni dalili mbili miongoni mwa dalili za kuwepo Allah. La yankasifani limauti ahadin wala lihayatihi, havipatwi hivi kwa kufariki mtu wala kwa kuhuika kwake, yani kuzaliwa kwake, kwa sababu ilitokezea kwamba ilipatwa hili jua siku ambayo aliyofariki mwanawe Ibrahim, siku ambayo amefariki mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa anaitwa Ibrahim. Kwa hiyo watu wakawa wanasema masahaba, kwa kuwa kafariki mtoto wa Mtume sallam, jua limepatwa. Sawa eh? Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakanusha hayo, kwambia jua na mwezi havipatwi hivi kwa kufa mtu wala kwa kuhuika kwake. Sawa eh? Ili kujiondoshea yale, kujiondoshea ile dhana. Kwa hiyo idha raaitum dhalik, kwa hiyo mtakapoyaona hayo, fadu llaha, muombeni dua, ombeni dua kwa Allah, wakabbiru, na leteni takbira, wasallu watasaddaqu, na msali na mtoe sadaka. Mtakapoyaona hayo, ombeni dua, leteni takbira, wasallu na msali, watasaddaqu, na mtoe sadaka. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, imetolewa na Imam al-Bukhari. Kwa hiyo akasema, fa idha intahat as-salatu qabla al-injila, itakapomaliza sala kabla ya lile jua kuachiwa au mwezi kuachiwa, fala tuadu, kwa hiyo haitorejewa tena ile swala, bal yudhkaru Allah, bali atatajwa Allah kwa wingi, wa yukthiru min duaihi, na atakithirisha katika dua zake, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, fasallu wad'u hatta yukshafa ma bikum, basi swalini na muombe dua mpaka kuachiwe kile ambacho kiko kwenu, yani mpaka jua liachiwe au mwezi uachiwe, hali irudi katika kawaida yake. Kwa hiyo fadalla, hii imejulisha ala annahu in sallama min as-salati qabla al-injila, hii imejulisha kwamba akishamaliza akishatoa salamu katika swala kabla ya kuachiwa lile jua au mwezi, tashaghala bidua, hapo sasa atajishughulisha na kuomba dua na dhikri. Sawa eh? Wa idha tamma al-injila, lakini ukikamilika ile kuachiwa kwamba amemaliza kusali kushaachiwa, wa huwa fi salat afwan. Kwa hiyo wa idha tamma al-injila, kutakapokamilika ile kuachiwa kwa jua au mwezi, wa huwa fi salat, hali ya kuwa tumo ndani ya swala, atammaha khafifatan, bali ataikamilisha kwa uhafifu tena, ataipunguza punguza, hatoirefusha tena, wala yaktauha, wala sikate, aimalize kikawaida, lakini aipunguze tu isiwe refu sana. Kwa hiyo kimukhtasari, hiyo ndiyo swala ya kupatwa kwa jua na mwezi. Kwa hiyo kama itatokezea hivyo kama wanavyosema watabiri hii leo, basi tunapaswa tuswali, sawa eh? Tuswali kwa mfumo huu ambao tumeutaja, na kabla kama imam hajahifadhi ni sura refu, basi anaruhusiwa kukamata msahafu. Alhamdulillah, simu zetu siku hizi zina kila kitu ikiwemo misahafu, basi utasoma mpaka Allah alipokujalia.
Sawa. Kwa hiyo na watabiri wanaweza wakasema isitokezee, na wanaweza wakasema ikatokezea, lakini sisi tujiweke tayari kutokezea hivyo, basi cha kufanya hicho. Natumai itakuwa imefahamika. Tayib, sasa tuendelee pale tulipofikia. Tumefikia wapi mashekhe wangu? Naam, almas'alatu rabi'a, ndio hapo mashekhe. Naam, almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne hii katika kitabu alhaji, kitabu cha hija, ambapo anasema katika almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne inayoeleza shurutu alhaji, masharti ya hija. Shurutu alhaji, masharti ya hija. Ili ulazimike kuitekeleza hii ibada ya hija, basi kuna masharti haya lazima uyakamilishe. Wanasema wanazuoni, yushtaratu liwujubi lhaji khamsatu shurut, hushurutishwa kwa kuwajibika hija masharti matano. Hushurutishwa ili hija iwajibike masharti matano yanashurutishwa. La kwanza alislam, Uislamu. Alislam, Uislamu, kwamba mtu awe ni Muislamu. Kwa hiyo fala yajibu alhaju ala alkafiri wala yasihu minhu, kwa hiyo haiwajibiki hija kwa mtu kafir wala haisihi kutoka kwake. Fala yajibu alhaju ala alkafiri wala yasihu minhu, kwa hiyo haiwajibiki hija kwa mtu kafir wala haisihi kutoka kwake. Lianna alislama shartun lisihhati alibada, kwa sababu Uislamu ndiyo sharti ya kusihi kwa ibada. Kwa hiyo mtu hata kama atakwenda kuhiji na yeye si Muislamu, basi huyo atakuwa anajihangaisha bure. Na bahati kule Makka mtu akishakuwa si Muislamu, basi haruhusiwi moja kwa moja kuingia katika mipaka ile eneo takatifu. Sawa eh? Kuna njia kutoka Jidda kule unaambiwa hizi njia haruhusiwi kupita ambaye si Muislamu, kwa sababu zinakupelekea kuingia katika eneo tukufu. Tayari eh? Hakadha na namna kama hivi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha, hakika wasiokuwa Waislamu ni najis, basi wasikaribie msikiti wa Maka baada ya mwaka wao huu, mwaka ambao aya imeteremka. Kwa hiyo hawaruhusiwi kuingia katika eneo takatifu, lakini ikitokezea amepenya penya, ameingia akafanya hija, basi atakuwa anajihangaisha bure. Hilo sharti la kwanza. La pili, alaqlu, akili, mtu awe na akili. Fala yajibu alhaju ala almajnuni, basi haitowajibika hija kwa mwenda wazimu. Wala yasihu minhu fi hali jununihi, wala haitosihi kwake katika ile hali ya wenda wazimu wake. Wala yasihu minhu fi hali jununihi, wala haitosihi ile hija akiwa yeye yupo ni mwenda wazimu katika ile hali ya uenda wazimu. Lianna alaqla shartun litaklifi, kwa sababu akili ni sharti ya kutezwa nguvu. Lianna alaqla shartun litaklif, kwa sababu akili ndiyo sharti ya kutezwa nguvu ya wewe kulazimikiwa na yale maamrisho ya dini. Walmajnunu laysa min ahli taklif, na mwenda wazimu si katika watu wa kutezwa nguvu. Walmajnunu laysa min ahli taklif, na mwenda wazimu si katika watu wa kutezwa nguvu. Wa marfuun anhu alqalamu hatta yufiq, na atakuwa ameinuliwa kalamu mpaka azinduke, akili zake zirudi, haandikiwi jema wala baya. Kama fi hadithi Ali radhiyallahu anhu, kama ilivyo katika hadithi ya Sayyidina Ali radhi za Allah juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, rufia alqalamu an thalathatin, imeinuliwa kalamu kutoka kwa watu wa aina tatu. Kwa maana kalamu haiandiki mema wala mabaya. Ani naimi hatta yastayqidh, aliyelala mpaka aamke. Ani naimi hatta yastayqidha, aliyelala mpaka aamke. Kwa hiyo mtu aliyelala hata akisema jambo gani ambalo silo au akifanya kitendo ambacho sicho, basi huyo haandikiwi, hahukumiwi. Tayari. Wa ani sabiyi hatta yablugh, na mtoto haandikiwi mpaka abale, afikie bale nzima, basi pale ndiyo anapoandikiwa mtoto mpaka abale. Lakini wa anil majnuni hatta yufiq, na mwenda wazimu mpaka aamke na azinduke, akili zake zirudi, hapo ndipo anapoandikiwa yale mema na mabaya. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa Ibn Majah, sahahahu al-Albani. Tayari hapo eh? Tayeb. Sharti ya tatu ni albulugh, kubaligh. Albulugh, kubaligh. Kwa hiyo fala yajibu alhajju ala sabii, haiwajibiki hija kwa mtoto. Fala yajibu alhajju ala sabii, haiwajibiki hija kwa mtoto. Liannahu laysa min ahli taklifi, kwa sababu yeye si katika watu wa kutezwa nguvu kama tulivyoona. Wa marfuun anhu alqalamu hatta yablugha, na anakuwa ameondolewa kalamu mpaka abaligh. Lilhadithi almadhi, kwa hadithi ambayo imepita. Lilhadithi almadhi, kwa hadithi ambayo imepita tuliiona kwamba wa ani sabii hatta yablugh, mtoto mpaka abaligh. Nasema lakin lau hajja fahajjuhu sahih. Sasa huyu anatofautiana na hawa waliotangulia, kafir na mwenda wazimu, kwamba yeye lau kama atahiji, lakini kama atahiji fahajjuhu sahihun, basi hija yake itakuwa ni sahihi kabisa. Kama atahiji hija yake itakuwa ni sahihi. Wayanwi lahu waliyuhu idha lam yakun mumayyiza, na atamnuilia yeye yule walii wake, msimamizi wake, ikiwa mtoto yule si mpambanuzi, ikiwa mtoto yule hajafikia umri wa miaka 7, si mpambanuzi, kwa hiyo atamnuilia yule mzee wake, huyu namnuilia umra, huyu namnuilia hija huyu, au haina zile za utekelezaji wa ibada ya hija kama ni tamattu, qirani, ifradi, tayari atamnuilia. Wala yakfihi an hajjati lislami, lakini hii hija hii haitomtosheleza kutokana na hija ya Uislamu. Wala yakfihi an hajjati alislam, wala haitomtosheleza kuhiji hija ya Uislamu, kwa maana isiwe kwamba kashakuwa mtu mzima kusema ah, nimeshahiji tokea mtoto bwana. Ah, hapana. Akishakuwa mtu mzima tu wajibu na kuwa pale pale kwamba hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, ikiwa na uwezo atawajibikiwa na hija. Kama mtu hana uwezo basi naam. Kwa hiyo hii bila khilafin baina ahli alilmi, bila khilafu baina ya wenye ilmu, kwa maana ni kauli moja tu, wanazuoni wamekubaliana hivi. Lima rawahu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Kwa hadithi aliyopokea Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili na baba yake, ya kwamba anna mraatan rafa'at sabiya, kwamba kuna mwanamke alimnyanyua mtoto. Anna mraatan rafa'at sabiya, kwamba kuna mwanamke alimnyanyua mtoto hivi. Faqalat ya Rasul Allah, yule mwanamke akasema, ya Rasul Allah, ali hadha hajjun, je, mtoto huyu anayo hija huyu? Kamnyanyua mtoto kwa maana ni mdogo. Ya Rasulullah, je, huyu anayo hija, anaweza kuhiji huyu? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, ndiyo anayo hija huyu. Walaki ajru, na malipo ni yako, kwa maana malipo utayapata wewe, kwa sababu wewe ndiyo msimamizi wake tayari, wewe ndio utamchunga na utaendesha hizo nguo za ihram na utamchunga chunga asiyafanye hayo aliyokatazwa katika hali ya kuhirimia mpaka amalize ibada yake tayari. Kwa hiyo utapata malipo. Ndio maana ukaambiwa kwamba mtoto mdogo akifanya mambo mema malipo yanakwenda kwa wazee wake, kwa sababu wao ndio wanaomsimamia yule mtoto ayafanye. Wadalu ala alkhairi kafaili, nimjulisha mtu kheri na kwa kama naye kafanya kheri, na akiyafanya mabaya basi inakuwa kwa wazazi wake ikiwa watamwachia na kuridhia. Sawa eh? Wahakadha. Hadithi hiyo rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ayyuma sabiyin hajja thumma balagha, mtoto yoyote yule aliyehiji kisha akabaligh. Ayyuma sabiyin hajja thumma balagha, mtoto yoyote ambaye amehiji kisha akabaligh, fa alayhi hajjatun ukhra, basi atawajibikiwa na hija nyingine. Fa alayhi hajjatun ukhra, basi atawajibikiwa na hija nyingine. Wa ayyuma abdin hajja thumma utiq, na mtumwa yoyote yule aliyehiji kisha akaachwa huru. Wa ayyuma abdin hajja thumma utiq, na mtumwa yoyote aliyehiji kisha baadaye akaachwa huru, fa alayhi hajjatun ukhra, basi atalazimikiwa kuja kuhiji hija nyingine ikiwa atakuwa na uwezo, kwa sababu haitozingatiwa wakati ule wa utumwa wake au utuku wake. Hadithi hiyo akhrajahu Shafi'i fi musnadihi wal Baihaqi wa sahahu al-Albani. Tayib, kwa hiyo kubaligh ni sharti ya kuwajibikiwa na hija. Sharti ya nne, alhurriya, uhuru. Alhurriya, uhuru. Anasema fala yajibu alhajju ala alabdi, kwa hiyo haiwajibiki hija kwa mtumwa. Fala yajibu alhajju ala alabdi, kwa hiyo haiwajibiki hija kwa mtumwa. Liannahu mamlukun la yamliku shay'an, kwa sababu yeye ni mmilikiwa, hamiliki kitu. Mtumwa na anachokimiliki ni milki ya bwana wake, kama mtoto. Sawa eh? Lakin lau hajja sahha hajjuhu in kana biidhni sayyidi, kama alivyo mtoto, lakini akihiji hija yake itasihi ikiwa atapata ruhusa kwa bwana wake, nenda atakwenda, basi hija yake ni sahihi. Waqad ajmaa ahlu lilmi ala anna almamluka idha hajja fi hali riqihi, na wamekubaliana wenye ilmu maulama ya kwamba mtumwa atapohiji katika hali ya utumwa wake, idha hajja fi hali riqihi, atakapohiji katika hali ya utumwa wake, thumma utiqa, kisha akaachwa huru, fa alayhi hajjatu lislam, basi atawajibikiwa kuhiji hija ya Uislamu. Fa alayhi hajjatu lislam, basi atawajibikiwa kuhiji hija ya Uislamu.
Idha wajada ila dhalika sabila, atakapopata njia na uwezo wa kufanya hayo, sawa eh? Yani anapokuwa shaachwa huru akapata uwezo, anawajibikia akahiji. Wala yujziu anhu ma hajja fi hali rizqihi, na wala haitomtosheleza ile hija aliyohiji katika hali ya utumwa wake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi lhadithi lmadhi dhikruh, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile hadithi ambayo iliyopita kutajwa kwake hapo nyuma kwamba wa ayyuma abdin hajja thumma utiq fa alayhi hajjatun ukhra, kwamba mtumwa yoyote aliyehiji kisha akaachwa huru, basi atalazimikiwa kuhiji hija nyingineyo. Tayari eh? Kwa hiyo hiyo ni sharti ya nne. Sharti ya tano ni alistitaatu, uwezo. Sharti ya tano ni alistitaa, uwezo. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Allahu subhanahu wa taala aliposema, walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istataa ilayhi sabila, na kwa ajili ya Allah, walillahi, na kwa ajili ya Allah, ala nnasi, imewajibikia watu wote, hijju lbait, kuhiji katika nyumba ya Kaaba, man istataa ilayhi sabila, aliyeweza kushika njia ya kuelekea huko. Man istataa ilayhi sabila, aliyeweza kushika njia ya kuelekea huko. Kwa maana watu wote wamewajibikiwa kuhiji kwa wale wenye uwezo. Kwa hiyo anasema faghairu lmustatii maliyan, kwa hiyo asiyekuwa na uwezo wa kimali au kifedha, sawa eh? Faghairu lmustatii maliyan, asiyekuwa na uwezo kifedha au kimali, bian kana la yamliku zadan yakfihi, kwa ile kuwa hamiliki masurufu yanayomtosheleza. Bian kana la yamliku zadan yakfihi, ikawa hamiliki masurufu yanayomtosheleza. Wayakfi man yauluhu, na yale masurufu yanayowatosheleza wale wanaomlazimu kuwahudumia, sawa eh? Wayakfi man yauluhu, na yale masurufu ambayo yanayowatosheleza wale wanaomlazimu kuwahudumia, wakiwemo mke, watoto na kadhalika. Au kana la yamliku rahilatan tusiluhu ila makkata wa tarudduhu, au ikawa hamiliki kipando ambacho kinachomfikisha Maka na kumrejesha, yani hana nauli, sawa eh? Hana nauli. Hiyo ni hali ya uwezo wa kifedha hana. Akasema au badaniyan, au ikawa hana uwezo wa kimwili, kiafya. Sasa sawa eh? Uwezo wa aina ya pili, kuna uwezo wa kifedha na uwezo sasa wa kiafya, kimwili. Bian kana sheikhan kabiran, kwa mfano kama vile kuwa ni mtu mzima sana eh, bian kana sheikhan kabiran, kwa kuwa ni mtu mzima sana, au maridan, au mgonjwa, wala yatamakkanu min arrukubi, na wala hawezi kupanda kipando, wa tahammuli mashaqi safari, na kuhimili mashaka ya safari hawezi, anaumwa, hawezi kuhimili mikiki na mashaka ya safari hapa na pale eh. Au kana tariqu ila alhaji ghaira amin, au ikawa ile njia ya kuelekea hija haiko salama, njia ile ya kuelekea katika hija haiko salama, hakuna usalama.
Allah tuhifadhi na tunusuru. Kama ilivyotokezea hapa karibuni vile vita vya Irani na Israeli, baadhi ya anga zilifungwa, baadhi ya mashirika ya ndege yalianza kusitisha safari zake, eh. Sasa ikiwa katika hali kama hiyo, Allah tuhifadhi, basi hapo mtu bora msubiri, sijitie katika mashaka. Kaan yakuna bihi quta'u turuqin, kama vile kuwepo wale wakataji wa njia. Quta'u turuq, wakataji njia, si tunawajua, yani majambazi, majambazi. Maana mtu anapita katika njia, lakini yeye anaikata asifike kule anapokwenda, kwa kumchukulia mali yake, kumadhibu, kumtesa, wa hakadha. Au waba, au kukawa na maradhi, Allah tunusuru, kama vile ilivyotokezea kipindi kile cha mwaka 2020, 21, watu hawakwenda hija kutoka nchi za nje, wamehiji watu wa pale pale tayari. Kwa hiyo kukiwa na maradhi inakuwa hakuna uwezo hapo, uwezo unakuwa umeondoka. Au ghairu dhalika mimma yakhafu alhajju ma'ahu ala nafsihi wa malihi, au mengineyo katika yale ambayo alhaj anahofia nafsi yake na mali yake, nahisi kwamba hapa itakuwa ninajiingiza kwenye mashaka. Fa innahu la yajibu alayhi alhajju hatta yastati, basi hapo haitowajibika kwake kuhiji mpaka aweze. Sawa, mpaka aweze, mpaka uwezo upo wa kifedha na uwezo wa kimwili, basi hapo hija itamwajibikia. La kama mathalan ana kimoja tu, ana uwezo wa mwili lakini fedha hana, na ndiyo hali ya wengi, sio wajibu kwake. Au ana fedha lakini hali yake haimruhusu, atasubiri mpaka hali imruhusu. La kama hataraji tena hiyo hali kumruhusu, huyo tena atakuwa ni mtu wa kuhijiwa, kama vile maiti marehemu ameshafariki, au mgonjwa maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa, huyo pia naye ni mtu wa kuhijiwa. Tayari akamtoa mtu kwa ajili ya kwenda kufanya hija, lakini mtu wenyewe awe ameshahiji yeye mwenyewe. Waqad qala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, haikalifishi Allah, hailazimishi Allah nafsi yoyote isipokuwa kwa wasaa wake na uwezo wake. La yukallifu Allahu nafsan, hailazimishi Allah nafsi yoyote illa wus'aha, isipokuwa kwa uwezo wake. Walistitaatu min alwus'i alladhi dhakarahu Allah, na uwezo ndio huo wasaa ambao waliotaja Allah. Allah hailazimishi nafsi isipokuwa kwa wasaa wake, ndio huo wasaa, ndio uwezo. Wa min alistitaati fi haji almar'ati, na wakasema na katika uwezo katika hija ya mwanamke, wujudu almahram alladhi yurafiquha fi safari alhajj, ni kuwepo kwa mahrim ambaye atafuatana naye katika ile safari ya hija. Hii ni katika uwezo, mwanamke awepo na mahrim yake ili aambatane naye katika ile safari ya haji. Sema liannahu la yajuzu laha safaru lilhaji wala lighairihi biduni mahramin, kwa sababu haijuzu, haifai kwa mwanamke kusafiri kwa ajili ya hija au safari nyingineyo bila ya mahrim. Sawa, eh? Haijuzu kwake yeye kusafiri kwa ajili ya hija wala safari nyingineyo bila ya mahrim. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, haihalaliki kwa mwanamke ambaye anayemwamini Allah na siku ya mwisho, An tusafira safaran yakunu thalathata ayamin fasaidan, kusafiri safari ambayo itakuwa ni siku 3 na zaidi. An tusafira safaran yakunu thalathata ayamin fasaidan, kusafiri safari ambayo itakuwa ni siku 3 na zaidi. Illa wa maaha abuha au ibnuha au zawjuha au akhuha au dhu mahramin minha, isipokuwa pamoja naye awepo baba yake, sawa eh? Au mwanawe wa kiume mkubwa, sawa eh? Sio mtoto mdogo, mtoto ambaye kashajitambua anaweza kumhami mama yake, au mumewe, sawa eh? Au kaka yake au ndugu yake wa kiume mkubwa, tayari, au dhu mahramin minha, au mwenye uharamu kutokana na yeye kumuoa kama ammi, mjomba, tayari, hao wote anaweza kupatana nao katika safari yake. Hadithi hiyo rawahu Muslim, imepokewa na Imamu. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam lirajuli alladhi qala, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule mtu ambaye aliyesema, inna mraati kharajat hajjatan, hakika mke wangu ametoka kwenda kutekeleza ibada ya hija. Wa inni ktutibtu fi ghazwati kadha, na hakika yangu mimi nimeshaandikishwa katika vita kadhaa nikapigane ya Rasulullah, na huku mke wangu anakwenda hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, intaliq fahujja maaha, ondoka nenda kahiji naye mkeo. Intaliq, ondoka, fahujja maaha, nenda ukahiji pamoja naye mkeo. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Muslim. Wanasema fa idha hajjat biduni mahram, sasa atakapohiji mwanamke bila ya kuwepo mahrim yake, fahajjuha sahihi, hija yake itakuwa ni sahihi, watakunu athima, na atakuwa amefanya makosa. Na hapa hii ni masala ambayo baadhi ya wanachuoni wamekwenda ya kwamba kuhiji kwa mwanamke bila ya mahrim ni jambo ambalo linalofaa, ni jambo ambalo linalofaa ikiwa kutakuwa na nini, arifqatul ma'muna. Wameweka sharti hiyo, kuwepo kwa usuhuba unaoaminiwa, kundi ambalo linaaminiwa kufuatana nalo. Tayari kukiwa na kundi ambalo linaaminiwa kufuatana nalo, basi hija yake itakuwa ni sahihi na hatoingia katika makosa. Tayari, kwa sababu hii ni kauli ya jumhuri ulama, wakiwemo Mahanafi, Hanbali na baadhi ya Malikia. Lakini katika madhhabu ya Shafiia na Malikia katika mashhur wamesema ajazu lilmar'ati an tahujja ma'a niswatin thiqatin, inafaa kwa mwanamke kuhiji akiwa na wanawake wenziwe waaminifu, au rifqatin mamuna, au ndio hiyo usuhuba unaoaminiwa. Idha uminat alfitna walam takhsha ala nafsiha, ikiwa kutakapoaminiwa kutokana na fitna na yeye mwenyewe akawa haihofii nafsi yake, ikiwa hakuna fitna. Kwa mfano labda safari akawa yuko peke yake hivi, watu wakawa tena wana shawishi shawishi tayari, kama hivi ambavyo tunavyosafiri, wanasafiri makundi, ambapo si aghlab mwanamke kuwa peke yake, watu wanakwenda kwa makundi. Kwa hiyo pale fitna inakuwa haipo takriban, fitna inakuwepo ikiwa ile mmoja mmoja na safari refu mwanamke. Wastadallu, na wakatolea ushahidi bi anna Aisha radhiyallahu anha, kwa bibi Aisha radhi za Allah ziwe yake, hajjat ma Uthman bin Affan, Alihiji na Uthman bin Affan wa Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, walam yudhkar mahramun, wala hakutaja mahram. Tayari. Tayib. Wakaenda wanazuoni wengi katika muasirin kwamba idha wajadat almar'a rifqatan mamuna au hamlat munazzima mamuna, kwamba mwanamke anapokuwa katika suhuba unaoaminiwa au akawa katika hivi vikundi ambavyo vimepangiliwa vina uaminifu, basi itafaa kwake yeye, sawa eh? Hasa kutokana na wepesi wa safari ulivyo, inatoka airport mpaka airport tayari eh? Na inakuwa ile njiani hakuna muda mrefu tayari eh? Wahakadha, na namna kama hivyo, basi itajuzu. Na kwa sababu huenda ikiwa limebaki sharti hili, pengine wanawake wengi wasingekwenda hija, kwa sababu pengine ingekuwa si rahisi kuwapata na mahrim wao tayari. Kwa hiyo kutaangaliwa na mazingira hapo ndipo itakapotolewa hukumu. Kwa hiyo hizo ndio sharti za kuwajibika kwa hija. Kwa hiyo zikikamilika hizo, basi mtu anawajibika akaitekeleza ibada ya hija haraka iwezekanavyo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Naam, kitabu chetu hichi tumefikia wapi?